Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama bado, ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia YouTube Bilal Online TV, tunazungumzia mada aliyomzungumza Dr. Sule, Daktari Sule. Daktari Sule kazungumza maneno katika YouTube yake fulani ambayo ametoa hivi juzi. Ni maneno makubwa, ni maneno makubwa na ni maneno ambayo yanagusa hisia, yanagusa hisia, na yoyote yule ambaye mtu mwenye busara hawezi akayaacha maneno haya yakapita tu kama vile ulivyopita upepo wa kusi au kaskazi. Hapana, maneno kama haya aliyotoa Dr. Sule, Daktari Sule, haya ni maneno ambayo ni mazito na ni maneno ambayo yanahitajika ndani ya nchi yetu kwa wakati tulionao, na ni maneno yenye busara. Kwa sababu gani? Lengo la maneno yale yote ni kuifanya nchi yetu iwe na salama, nchi yetu iwe na utulivu na amani. Ndiyo malengo ya YouTube yake ile aliyotoa. Kwa hivyo tumeona na sisi Bilal Online TV angalau basi mtu akikufanyieni wema, kama mtu kafanya wema basi mumshukuru. Kama mnacho cha kumpa kwa mujibu wa wema wake unampa, ndio maagizo ya Mtume. Na kama hapana, basi mnamshukuru yule mtu na kumwombea dua. Kwa hivyo kufuatana na YouTube yake hii ambayo mada kubwa kabisa anayoizungumza, anazungumza mambo yanayohusiana na nchi yetu kutokana na uchaguzi, mambo ya kisiasa, ndio alizungumza hivyo, ndio alizungumza hayo. Kwa hivyo tumeona kwamba kwa kusema kweli amezungumza mambo mazito sana, mambo ya hisia, mambo ambayo hayawezi yakaachiwa yakapita hivi hivi. Moja katika alilozungumza ni hali mbaya ambayo sasa wanaifanya kwa makusudi, mashehe na mapadiri na wengine wafuasi wao wanaifanya kwa makusudi, ili mradi tu Tanzania sasa iwe ni nchi ya vita, iwe ni nchi ya mapambano. Wamefanya kila njia, lakini sasa inaonesha kama vile wamehisi kwamba kwa wakitumia menkari ya dini, wakitumia kisingizio cha dini, basi hii nchi inaweza kuingia vita. Lakini inshallah kwa ufalme wake Mwenyezi Mungu, sisi wa Tanzania tunajua kwamba si rahisi kubaguliwa sisi kwa fikra ya dini, na kama kuna watu wanafanya watubague kwa fikra ya dini halafu watupiganishe kama mbuzi na kondoo, basi hawa inshallah Dr. Sule mwenyewe katika maelekezo yake, manake alizungumza matatizo yalivyo, yatakavyofikia, na vile vile kazungumza ufumbuzi ili matatizo haya tusalimike nayo, tufanye nini? Hapa ni pahali pakubwa sana, na hapo mimi ndio nilipomuona kwamba nilipothamini yale maelezo ya hotuba yake aliyotoa. Kaeleza matatizo yalivyo, sio yalivyo tu, na yatakavyofikia, na kama yakifikia basi yataleta hasara gani. Na sio hivyo tu, kama hatutaki haya matatizo yapate nguvu mpaka yalete hatari ndani ya nchi yetu, basi pia katoa maelekezo. Ndugu zangu, tunakuelezeni ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Wakristo, kama nilivyozungumza mwanzo, sisi wote ni ndugu, ni ndugu. Haya mambo yamekuja tena, kila mmoja na uchaguzi wake, lakini sisi wote ni ndugu na asili yetu sisi ni moja. Kwa hivyo vyovyote vile itakavyokuwa, hatuwezi sisi tukaharibu mambo yetu mpaka tusahau kwanza hii asili yetu, na ndicho kinachofanywa sasa hivi. Wakristo baadhi ya makanisa, tena makanisa machache sana, wengi ya makanisa wanathamini hali ya usalama wa nchi yetu. Wengi ya misikiti wanathamini, mashehe wengi na mapadri wengi wanathamini hii hali ya utulivu katika nchi yetu, lakini kuna baadhi wamekubali watumike na wazungu, wazungu wawatumie, lakini wao wapate mkate wao, wapate maisha ya kidunia. Na katika kufanya hivyo, wao walichokifanya cha kwanza ni kuondosha ndugu zao mapadiri ambao wanataka nchi yetu kuitena na vita, jamaa zao, familia zao wameondosha. Mashehe vile vile nao wameondosha. La sasa wamebakia wao, na wao kama kitatokea cha matatizo nao vile vile wataondoka, ndio wataondoka. Kwa hivyo Cha kwanza ambacho ni kizuri nimekufurahia, Dr. Sule ametaka tuwe macho na hawa mapadri, tuwe macho na hawa mashehe, tuwe macho.
Tusikubaliane na wao ili tukaharibika nchi yetu. Na kwa hilo kaeleza wazi wazi kwamba yeye kutokana na uzalendo wake alionao, kutokana na msimamo wake alionao wa kuipenda nchi yake, yeye yuko tayari kwa kukabili hali yoyote, lakini lazima atahakikisha kwamba mchango wake wa kutia salama, wa kuleta umoja ndani ya nchi yetu uko pale pale, na hata akiondoka wapi, lakini huu mfumo wa kuleta usalama yeye ataupigania kwa maisha yake yote. Kwa hivyo hili kwanza tunamshukuru Dr. Sule, na vile vile tunamuombea maisha marefu na tunamuombea ushindi dhidi ya maadui zake. Ndugu zangu, hapa tunachokizungumza na tulishasema kwamba Tanzania kama Kenya, uharibifu mkubwa wa Kenya umesababishwa na mapadiri. Uharibifu mkubwa wa Kenya umesababishwa na mashehe. Ingawa mapadri wao walishika nafasi kubwa sana, lakini kama tulivyosema kabla Kenya haijaharibika vya kutosha, tulisema kwamba wataharibika Kenya, watauana, lakini matokeo ya mwisho watauana wao. Mapadri hawatouliwa wala familia zao hawazitouliwa. Mashehe wanaopigania mfumo huu na vile vile Kenya tuliwaambia, nyewe wananchi mtauliwa, mtaumizana, mtapoteza maisha yenu, watoto wenu wataharibikiwa, lakini kundi hili halitoguswa kabisa kabisa. Na matokeo yake ndio hii, Wakenya wamepoteza maisha mengi, wengi wamepoteza maisha. Lakini ukitizama wale mapadri ambao ndio waliokuwa wanatilia mkazo ile namna ya vita na ugomvi, wanatilia mkazo, hakuna hata mmoja aliyeumia. Wale ambao wanasiasa ambao walikuwa wanatilia mkazo, hatukubali, hatukubali, ingieni barabarani, wao na familia zao zote ziko salama. Lakini Wakenya maskini waliokuwa watoto wa Kikenya wa kimaskini, wengine wamevunjika miguu, wengine wamevunjika mikono, wengine wameuawa. Na baadaye sasa wale wanasiasa wale wale waliopiganisha vita mpaka nchi ikapata hasara, wale mashehe wale wale ambao waliosaidia kupiganisha vita, wale mapadri wale wale sasa hivi wameshikamana na serikali ambayo inaongozwa na yule yule waliokuwa wanasema huyu mbaya lazima aondoke. Kwa hivyo tujifunze sisi wa Tanzania, tujifunze, tusiwe majuha, tusiwe wajinga. Hawa hawakutosheka na mkate aliowapa Mungu, wanataka wapate zaidi na mkate wa shetani. Sasa hapo ndio penye matatizo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema sisi sote kwa pamoja, sisi wote kwa pamoja, haja yetu ni usalama katika nchi yetu. Na hii ndio kasema Dr. Sule, maneno yake yote aliyosema, anataka amani ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo akazungumza na vyombo mbalimbali, akataja watu wa usalama na akawanasihi vizuri sana kwamba jamani, lazima uangalie mambo yakija haya itapatikana hasara, na kwa vyovyote itakavyokuwa mwelewe, kama ilivyokuwa Kenya. Kenya wameuana wakafanya matatizo na kila kitu, lakini mwisho walipomaliza yule yule rais yule yule alikuwa mtaki ndio kabakia yule yule. Kwa hivyo hata Tanzania ndio hivyo hivyo. Wasifikiri mapadri waliokuwa hawampendi Mama Samia, wasifikiri mashehe waliokuwa hawampendi Mama Samia, wasifikiri watu waliokuwa hawampendi Mama Samia au hawampendi Mheshimiwa Kikwete eti watasababisha vurugu. Wakishasababisha vurugu watu tuuane, Allah tuhifadhi, tuuane, alafu tukishauana ndio itasababisha wao kuingia na madaraka. Hilo halipatikani ndugu zangu, kwa mfumo wa Tanzania hilo halipatikani. Lazima wao watakuwa wamekula hasara tu, na wale wafuasi ambao sasa wanawasikiliza sana mashehe zao, wale wafuasi wanawasikiliza sana maaskofu zao na mapadri zao, wale wajue mambo yakiharibika mpaka yakija yakitulia, watawajua kwamba kumbe walifuata watu wabaya, watajua kwamba wale kumbe walikuwa ni watu wabaya na hawatoungana nao tena. Hawataungana nao tena. Sasa hivi hawajui nini hasara, lakini ikipatikana hasara baadaye watakuja kujua kumbe sisi hawa walitupoteza. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe wamoja. Umoja huu ndio unasababisha salama. Sasa basi tunasema watu na sasa wameumia zaidi, sasa wameumia zaidi. Manake walifikiria kwamba waanzishe vurugu, na kwa vurugu hii itasababisha Mama Samia achukiwe.
Wanazungumza ndani ya maredio, ndani ya vituo mbalimbali, wanazungumza kumponda Mama Samia, kumponda Mheshimiwa Kikwete, Lakini katika yote hayo Watanzania bado imeshadhihirika, kabla ya uchaguzi bado imeshadhihirika kwamba Mama Samia ni mpenzi wa Watanzania. Mama Samia watu wamekubaliana naye. Kwa hivyo hili tayari limeshakatisha tamaa, hili tayari limeshakatisha tamaa. Na tunawaeleza watu ambao wanaotaka kutia vurugu, mashehe ambao wanaotaka kutia vurugu ndani ya nchi yetu, kama alivyozungumza Daktari Sule, wale wanaotaka kutia vurugu ndani ya nchi hii, wale wanaotaka kutupiganisha kama kondoo ndani ya nchi hii, halafu wao wanafikiria eti baada ya hayo wao watarudi ndio watakuwa watawala. Hawawezi kuwa watawala. Lakini vile vile dawa imetolewa, na hapa ndipo nilipomsifu Daktari Sule. Katoa mambo, akawapa nasaha watu wa usalama kwamba jamani, jitahidini, haya mambo mkiachia hivi hivi yanaweza kuleta hasara. Akatoa na mifano mingi ambayo huko nyuma ilipita, namna gani Waislamu walivyokuwa watulivu, namna gani Waislamu walivyotunza huu umoja, yote kaeleza ili watu wa usalama waone kwamba raia wa nchi hii hususan Waislamu wako vipi katika kuthamini umoja, katika kuthamini mshikamano, katika kushikamana na siasa yetu ya Tanzania, waone. Kwa hivyo amewashawishi hawa, amewashauri hawa, na akaja vile vile akawashauri pia katika hotuba yake, akawashauri vile vile watu wa kawaida kwamba lazima watulie, lazima waangalie wao hawana pa kwenda, na kweli hatuna pa kwenda. Hapa pakiharibika tutakimbilia wapi? Wenzetu watakwenda Ulaya, watakwenda Uingereza, wengine Marekani, wengine Ufaransa, na wameshaanza kupeleka watoto wao, lakini sisi tutakwenda wapi? Kwa hivyo tunasema maelezo aliyotoa Daktari Sule ni maelezo mazuri yenye hekima ndani yake. Kwa hivyo kila aliyehusika katika maelezo haya, maana watu wa usalama kawataja, wananchi wa kawaida kawataja, mapadiri kawataja, maaskofu kawataja, watu wa Tanzania bara kawataja, watu wa Tanzania visiwani wametajwa, lakini wote hao wametajwa si kwa maana mbaya, wametajwa, wanatahadharishwa na umwagaji wa damu wa watu wanyonge, wanatahadharishwa. Lakini mwisho hapa ndio nilipofurahi zaidi, katoa na dawa, Katoa na dawa baada ya kujua kwamba sasa haya mambo namna yalivyo, kwa vyovyote lazima sisi twende kwa Mwenyezi Mungu tu. Akatoa na dawa, akasema sasa watu wote Waislamu na waliokuwa si Waislamu wanatakiwa wafanye dua, na akatoa mshikamano, akataja kwamba Waislamu tunafahamu, na kweli Waislamu wanafahamu mpaka sasa Waislamu wachange angalau ngamia saba. Hii hisabu ya saba hii hisabu saba. Kwa nini hakusema 9? Kwa nini hakusema 10? Kwa nini hakusema 3? Hii hisabu ya saba. Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba, na zote hizi mbingu saba na ardhi saba, maana yake hiyo anayezitawala mbingu saba ni Allah na anayezitawala ardhi saba ni Allah. Kwa hivyo kumbe maana yake watu wote wanapofikiwa na matatizo wakimbilie kwa yule aliyetawala mbingu saba na ardhi saba, na hakuna mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Kwa hivyo hisabu hii Waislamu na waliokuwa si Waislamu tunawaambia wafuasi wa CCM, wapenzi wa CCM, washabiki wa CCM na viongozi wa CCM wote waheshimu hisabu hii. Lazima sasa hivi tulipofikia tusiwe tumekaa tukatarajia vyombo tu vyombo tu vyombo tu. Vyombo vimeshikwa na binadamu. Wanaweza wakahitilafiana, vyombo vinaweza vile vile vikawa na upungufu fulani, lakini Allah hana kuhitilafiana naye, wala hana mapungufu, yuko kamili. Kwa hivyo hisabu hii aliyotoa ya saba, tunawaambia kwamba, na akasema kwamba sasa ni juu ya Waislamu Wote dunia, wote nchini kwetu hapa Tanzania, kuomba dua, kuiombea dua nchi yetu amani, kuombea dua chama chetu hichi chama tawala, kumwombea dua Mama Samia na kumwombea dua msaidizi wake. Msaidizi wake wanasema hakuna haja ya msaidizi. Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala pamoja na uungu wake, lakini anawashauri, Mungu anawashauri. Na alipotaka kutengeneza hii dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwashauri malaika, ndio washauri wake. Jamani, mimi nataka kufanya hivi. Sayyidina Suleimani alayhi salatu wasalam anawashauri, ana baraza la ushauri. Kwa hivyo hapa tunaoneshwa kwamba ushauri ulianza kwa Mungu. Sayyidina Suleimani akaona, na yeye akawa ana baraza la ushauri, ashauriwe namna gani atapeleka nchi, pamefikia hapa nifanye nini, akawa baraza la ushauri. Sio hivyo tu, Musa alayhi salatu wasalam na yeye alikuwa anamshauri Haruna, ndio mshauri wake. Tumefahamiana. Kwa hivyo Birkisi naye, Birkisi alikuwa ana baraza lake la ushauri. Kwa hivyo na huyu naye Mama Samia Suluhu Hassan na yeye vile vile kuwa na ushauri, ndio mpango wa Mungu. Na mwisho tunasema sasa, nafikiri mmeona hakuja kutokea hata siku moja tangu tumepata uhuru, hakuna rais aliyepingwa kwa ubaya mpaka kutukanwa mpaka kufanyiwa mengine kama Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu anaongoza tangu tumepata uhuru, hakujatokea rais aliyepingwa akatukanwa akaadhiriwa kama huyu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tizama sasa, baada ya matusi yote hayo na mashambulizi yote hayo, tizama anapofika katika mkutano watu wanavyoitikia. Haya yote ni kujulisha kwamba huyu mtu kaekwa na Mungu na atakayeondoshwa na Mungu. Sasa akitokea mtu akasema sijui nimeota kwamba atakufa karibuni, sijui nimeota atafanya hivi, ni uongo, ni uongo, ni uongo tu. Hawa ni watu waongo, wazushi, hawana ujuzi chochote. Mbona hawatuambii? Mbona hawatuambii baba zao watakufa lini? Mbona hawatuambii wake zao watakufa lini? Wanayapata wapi? Ilmu kwanza ya kujua nani atakufa, wakati gani atakufa. Hii ilmu anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anapoimimina ilmu hii ya kujua kwamba hapa mimi mtu na bashiri au natabiri, wanaopewa ilmu hii ni watu ambao ni wacha Mungu kupita kiasi, tena hawaabudu masanamu, hawaabudu vitu, wanamwabudu Mungu peke yake. Na hawa wakishapewa hizi siri hawazitangazi. Hawa wanafanya hivi kutisha, hawa wanafanya hivi kusababisha vurugu na fujo. Lakini tunamwambia Mama Samia Suluhu Hassan, tunawaambia na wengine, tunawaambia viongozi wa CCM, haya maneno rabishi, ujinga tu. Hawa nao ndio wale wale wameshikwa na njaa, wanataka mkate wa wazungu. Kwa hivyo hii ni propaganda. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba inshallah kwa ufalme wake, walisema hapa hautofika uchaguzi mpaka sasa hivi, sijui kiongozi wa juu atakufa, sijui nani mwingine atazimia, sijui nani, uchaguzi umefika, umeanza. Na baada ya kuanza wameona moto unaowashwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wanaona kazi inayofanywa na kiongozi huyu, wanaona na yule msaidizi wake aliyomchagua kazi anavyoifanya, mambo yanakwenda vizuri pamoja na fujo zao zote. Lakini kama hakuna kitu, kama hakuna kitu. Kwa hivyo tunasema haya ni maneno ya uzushi. Wanaosema hivi waongo, wanaosema hivi waongo, tena waongo. Mtu anasema leo kabla ya uchaguzi tutaona atakayotokea. Imefika uchaguzi hakuna kinachotokea, unaendelea sasa. Baada ya uchaguzi au baada ya miaka miwili itaonekana nini bwana. Haya maneno yadanganyeni ndani ya makao yenu huko mnakokaa. Haya sio maneno ya propaganda ya kuwafifiliza watu wasifanye mambo yao. Tunamwombea Mama Samia Suluhu Hassan na tunamwombea Kikwete, tunaiombea CCM kwa kuwa nia yake, nia ya CCM ni kuleta amani ndani ya nchi yetu, tukae kwa uhuru na utulivu. Tunaiombea CCM bila ya kujali kwamba anaongoza Muislamu au anaongoza si Muislamu. Tunawaombea wote pamoja, wasaidizi wake wote na baraza lote, na tunawaombea wafanye kazi kwa ufanisi mzuri. Na tuna mwisho tunasema dua zifanywe, dua zifanywe. Hii aliyosema Daktari Sule kwamba dua ndio muhimu.
Na wale ngamia wale waliotakikana 7 wapatikane. Na tunawaomba, si vibaya, kila katika kundi fulani wakiona wenyewe wanataka kufanya dua wafanye dua, halafu hawa ambao tena watie nia kabisa maadui wa nchi yetu wote, akiwa shekhe, akiwa padri, akiwa askofu, akiwa sijui nani, yoyote atakapojua, madhali yeye ni adui anataka kutufitini kuileta nchi yetu na ya vita, basi na Mwenyezi Mungu tunakukabidhi wewe. Wewe ndio uliokamata mbingu 7 na ardhi 7. Kwa hivyo tunasema kama tunatilia mkazo kama alivyokuja akasema mwenyewe Dr. Sule kwamba lazima ifanywe dua. Sasa sio dua tu ya mmoja mmoja, na tunasema vyuo wafanye dua, misikitini wafanye dua, na huku mapadri ambao wanapenda amani wafanye dua, maskofu ambao wanapenda amani wafanye dua. Watu wote Mwenyezi Mungu anawasikiliza watu wote. Katika Allah kuwasikiliza, hasemi kwamba atamsikiliza shekhe tu au atamsikiliza padri tu au Mwenyezi Mungu anasikiliza watu wote. Na yeye ameshasema niombeni nitakupeni. Kwa hivyo tunachosema hivi sasa ni kwamba zianzishwe dua, dua zianzishwe, halafu hawa ambao sasa wao ndio wamejifanya vinara vya kutaka kutuletea matatizo, basi baada ya dua itaonekana. Itaonekana yale wanaowatakia watu wengine yatawagusa wao. Na mwisho namaliza, Dr. Sule amesema haya, pengine kuna watu wataona wamtie adabu au wamkomeshe au vipi, watahadhari. Watakapofanya hivyo Allah ataingia kwenye nasabu zao. Kiwa mtu unafanya ubaya kwa mtu ambaye anapigania haki, basi angalia wewe unaweza ukakosekana, lakini nasabu yako, watoto wakapututika, watoto wakakutoka, mke akakutoka, kila kitu kakutoka, ukabakia wewe mwenyewe. Kama shekhe ukabakia wewe na ushehe wako, kama padri ukabakia wewe na upadri wako, lakini vitu vyako vyote vile unavyovijunia Allah akakunyang'anyia mbali na yale aliyoyapanga. Mama Samia Suluhu Hassan hakuambia mtu yote kwamba mimi nataka urais, wala hakuota ndani ya usingizi wake kwamba anataka rais, lakini amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na katika kuchaguliwa na Mwenyezi, atakayemuondosha ni Mwenyezi Mungu, sio padiri, sio shekhe, sijui nani. Wale wenye njaa watakufa na njaa zao, lakini huyu mama insha Allah kwa ufalme wake atabaki na atakuwepo, na utakuja uchaguzi na Mwenyezi Mungu kama ndio kampitisha yeye, atakuwa yeye, wala hakutopatikana mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.